Karibisha. God is good and all the time. Na hata nimesikia vibaya sana kwa sababu nimesikia kulikuwa na kwaya hapa kupindukia. Unajua mimi ni Msabato. Mimi nashiriki kanisa ya SDA. Na unajua sisi tunaimba kama ni nyimbo inapeleka watu huko mbinguni, utaingia kwa SDA. Kama ni mahubiri na kama ni densi na kupeleka, iko kwaya ya Catholic inafurahi sana. Nimegundua nimetembea tembea hapa sasa, hii Turbo nimekuja mara mingi sana. Hata mheshimiwa, mimi naona siku nyingine mkuje mnitembelee huko pia kwangu, kwa sababu nimekuja na kila wakati nikija mimi nakuja kwa kanisa. Faruk, nilikuwa nimekaa na waziri mmoja hapa, hata ako hapo, akaniambia alikuwa mwalimu yako, akaniambia hesabu ilikuwa inakusumbua sana. Hivyo ndo vile amenieleza. Ati wewe ulikuwa unajua hii mambo ya geography na hii mambo ya politics kidogo kidogo, lakini hesabu ilikuwa iko shida kidogo. Na huyo mwalimu ameniambia, nimefurahi sana, amesema mlikuwa mko tofauti kidogo hapo mbele, lakini sasa hivi mko pande moja. Na mimi nashukuru sana. Mimi si mara yangu ya kufika huku mara ya kwanza. Nimetoka kule Migori, mimi nimechaguliwa na tikiti ya ODM na kiongozi wa chama yangu anaitwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Nyinyi watu ya Rift Valley, iko wakati kule nyuma alipigia Raila, ni ukweli ama ni uongo? Si mlipigia Raila baadaye hapo, na wakati huo walikuwa na Rais Ruto. Halafu Rais Ruto pia akapenya na huku kando akaenda kutafuta kitu ingine, lakini sasa sasa tena tuko mahali moja. Mimi nasikia watu wengi wanashinda wakiongea mambo ya watu wapinzani. Hakuna mtu anajua kazi ya upinzani kushinda watu ya ODM. Hii watu tunaona saizi ni watu ya sarakasi. Kama watu ya ODM sisi tunajua, hata kama ni mawe tulikuwa tunajua. Hata sasa nikiangalia pale nyuma hapo, ule mzee yuko pale nyuma, ningekuwa na mawe hapa inapita hii mama namna hii, ninakugonga hapo nyuma, kwa sababu ya ujuzi ya kutupa mawe sisi tulikuwa tuko nayo, si ndio? Wakati Rais William Ruto sasa amekuja, ametuambia ile mawe tulikuwa tunatupa tuachane nayo, tuiweke pamoja, tunafanya nayo affordable housing. Ukikuja huko kwetu mawe iko karibu kuisha, kwa sababu sasa hii manyumba inajengwa na hiyo mawe, si ni vizuri? Ile mawe tulikuwa tunatupa sasa hii imekaribu kuisha, sasa hii imeanza kujenga masoko, wamama wanaingia. Tumejua mawe kumbe ni ya kujenga vitu. Tulikuwa tunafikiria mawe ni wale watu wanatusumbua sisi, lakini sasa hii Rais William Ruto wameshikana. Hao wengine wanashinda hapa, wengine hata wajui maana ya hiyo wimbo. Kasongo ni familia, mtu mmoja alikuwa anaimba ati baba yao alinde watu yake. Hiyo ndo maana ya hiyo wimbo. Hao wanafikiria Kasongo ni kuenda. Nayo ni mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ni kwa sababu wako na chuki, hataki watu wengine. Wakati walikuwa na rais, hata ni vizuri sana sisi tulimuondoa kule bunge. The first time walikuja kule kwangu, akaambia rais kama tuko na yeye, hatia yako na Kabiru, hatia anapima ndiye anakugawia sisi shares. Akaambia rais wakati huo, hata vile nimepima hapa kura ile ulipata hapa kidogo, hapa Migori, hapa Uriri, mimi naona hiyo shares punguza chini kidogo. Naye rais because amegundua ya kuwa ndio akuwe rais, ndio Kenya iende mbele, lazima shikanishe watu wote pamoja. Wakati hii ametembea kule kwetu, mi naona ameingia Migori. Tangu uhuru ya Kenya iwe, Rais Jomo Kenyatta hakufika kule. Rais Moi alikuja mara moja. Rais Uhuru alikuja mara moja, watu yetu wakamtupia kiatu siku nyingine hapo kidogo na akatoroka.
Rais William Ruto amekuja mara 5 na bado anaendelea kukuja, na kila safari ambayo anakuja lazima kuwe na miradi ya maendeleo. Kwa hivyo mimi nataka kuambia ni sisi watu ya ODM tunajua, na kama sisi watu wa ODM tumesema tunaona dalili ya hii serikali kutupeleka mbele, au wengine katika hii county kabila zote. Nilikuwa namuuliza pale mheshimiwa, kwa sababu hii kanisa ya PAG hata kule kwangu karibu nusu ya constituency yangu ni ya Waluhya. PAG iko very strong kule Western, si ni ukweli? Hapa hapa pia iko Waluhya. Mlembe, Mlembe Mosi, Mlembe Handi. Haya, si mnaona wako hapa na wamekaa hapa na wamekaa vizuri, si ndio? Mia wa Maragoli kule kwangu iko machifu pamoja, ndio vile hapa Uasin Gishu, si ndio? Na watu wanashirikiana tu namna hiyo namna hiyo. That this nation has made so far. We do not expect that the president was going to turn this nation like magic in 3 years. But the progress of this nation that the President William Ruto has been at the helm of this country, if we project at the same rate of development, would have improved and our counties would have gotten even to better heights. Kama hii mambo ya SHA tu, you can go to the hospital, ikifika nusu milioni inalipiwa, hata kama ni 100,000. Sisi kama wajumbe, sijui kama huyu mheshimiwa ya watu wagonjwa wengi wengi, siku hizi mtu akiniita harambee, mimi namlipia SHA, anaenda. They have, and we are asking our county governments kuanzia hapa Uasin Gishu mpaka kule Migori na Kenya yote, that can actually walk into the dispensary apate dawa na arudi nyumbani. Bunge, sisi kama wabunge tumeweka pesa, in fact plus what we are going to put in the supplementary, there is going to be over 21 billion shillings. Ndio mwananchi wa kawaida unadungwa sindano, unapewa dawa, unaenda nyumbani bila kuitishwa. So we are asking our governors that the effort at the lower level so that the common person can get the real services that they deserve. So ni kweli, in this country today, they developing this nation equitably. Hata mimi nashangaa huyu rais vile alizaliwa, nyinyi alitoka hapa kwenu. Mimi nashangaa. Even in Ukambani mbali bado watu wanapinga pinga yeye kidogo. They are building a stadium. Sema by December when we are going to celebrate, anapeleka national holiday kule, stadium inaenda kukua. Kuwa vichwa mbaya, yeye ana deal na mwananchi wa kawaida because he's a president of the whole nation. Mimi nasema sisi tunashikilia rais kutoka kule. Sasa tukishapiga kura watu ya ODM na nyinyi watu ya UDA na Kenya Kwanza tena mpige kura. Sasa hata wewe kama unataka kuingia kwa hiyo kitu, hatunataka kupingana na huyo jamaa, kichwa yako inakusaidia. The only thing is let us all come together and vile Mheshimiwa Faruk hata na governor alikuwa anasema, huyu jamaa alitoka hapa akaenda ng'ambo, yako amepata nafuu kidogo, amepata kazi akaenda kufanya kazi Amerika, ameenda England, Ameenda Middle East. Alafu mkabila anatoka hapa anaenda kule, anaambia watoto wale wameenda kule ati msitume pesa Kenya. Yaani hataki hata watoto wasaidie wazazi wao. Hiyo ndio alienda kuambia huko. Ya mwisho, nyinyi watu ya Rift Valley, mtafute wazee hapa, wale wa jamii hapa, mwende muongee na ndugu yenu moja ule anatoka hii area. Hii gazeti inaitwa Standard. Kuanzia Januari mpaka wakati huu, kila siku ni negative ukisoma kwa headline. Mpaka sasa imekuwa gutter press. Hata kama ni chuki ya ndugu yako, tafadhali si upende basi mandugu wengine, uache asaidie wengine wale wewe ulishindwa kusaidia. Si ni ukweli? From Monday hata ile wakati mambo ya mpira. Sai now this nation is bidding for the international hiyo mambo ndio ameanza ile mambo yake ya Chepsaita. So that when the international tournament imeletwa hapa, competition athletics, Wakenya waende. We are going to host African Cup of Nations. When Kenya won, Wakenya wote walikuwa furahi. Wanasema hii, this is what is bringing us together. Quarter finals, every single person from the length and breadth wamefurahi. Ukisoma gazeti hiyo siku, hawa wanatuambia ati Kenya inaungua. Ukisoma hiyo siku wanasema oh, watu wanauawa. Ukisoma hiyo wakati walikuwa wamepiga kelele wakasema oh, iko watu waliuawa kwa ile mambo ya maandamano namna gani namna gani. Rais Ruto pia ni mzazi, akasema basi kama iko familia walipata shida, wale askari kama walikuwa involved ama kama ni mwananchi ama ni wanasiasa wachukuliwe hatua, na wale wamepata hasara kidogo, wacha niunde jopo kazi hapa kidogo wapate compensation ile kusaidia hao wazazi waweze kujimudu kidogo kidogo. Oh, hawataki, serikali is not taking care of wale walikuwa kwa maandamano. Wakati kupatia watu. Hao watu wanajua mbele wala nyuma. Wanajua mahali wametoka na mahali wanaenda. Wangapi wanasema na hapa nyinyi ni watu ya one term ama two term? Hebu nione nyingi nyinyi watu ya hapa, tunataka tuweke competition. Tuone watu ya hapa na kule kwetu Migori ni watu gani watapatia rais kura nyingi kushinda wengine. Si namna hiyo? Tuone hapa kama nyinyi mtatoa kule. Sisi tukipenda tumependa. Na mimi nawahakikishia watu wa Migori wote, asanteni sana. Kwa sababu ya kwaya, Faruka kwa ameniambia ati kwaya wanaimba hapa, hata mimi mtakuja hapa niwapatie shilingi 1000.
Huyu ni mgeni mzuri eh? Mnaunga huyu mgeni wetu, mpigie makofi.